Mkeka uchani, auchani, bari uchani, cheza ushinde, uchani, kwetu mkeka uchani, burudani.
Shoga yangu nimebana mkojo.
Kwani sasa hapo unajisaidia wapi?
Ngoja nijisaidie hapo kichakani.
Haya, poa basi kama mimi nisubiri hapo mbele.
Aya, nisubiri sasa hivi.
Naomba nipate leo nafasi, nipate nafasi kusema nawe kidogo, nzio naumia. Sikiza mtoto mzuri, au sio? Nimekupa songi hili marudufu maridadi ili unielewe. Mimi ndo wapa maarufu sana, nafahamika mtu mkubwa na hela zangu.
Nakuona mkaka ulivyo handsome yani. Da. Chebe wa maana, eh? Mkaka una kitambi, maisha sio maisha mazuri.
Mimi ndo ninamiliki kisima cha mafuta. Ukitoa Dubai kwa Waarabu, mimi ndo Mwarabu wa mjini namiliki kisima cha mafuta.
Kaka hongera, nishasikia habari zako mtu kama wewe uko hapa.
Ah, we.
Kweli yani da.
All right.
Kwa hiyo sasa kaka, huko ulikuwa unaenda wapi?
Achana na kwenda, mimi nimefika kwako.
Kweli?
Moyo tayari ushafika.
Basi sawa, basi sawa kaka.
Kituo hapa. Au vipi? Ah, weka hapa mkono. Safi, safi, safi. Mtoto mweusi wewe, kama lami.
Jamani.
Ila nakupenda hivyo hivyo.
Hata mimi nimekupenda hivyo hivyo.
Devi.
Naam.
Enzi hizo ulikuwaga unaitwa Devi the Don. Sasa hivi sijui tukuite Devi nani? Devi Kapuku. Bwana alikuwa na hela huyu kaka, mwangalie hivi hivi. Alikuwa na hela, amehonga honga zote kafilisika. Sasa hivi hana hata mia. Nasikia unauza vitunguu mwenzangu. Vipi?
We baba we. Yaani nimekusifia kote huko. Kumbe umuuza vitunguu.
Tena anauza vitunguu vya mafungu. Huyu bwana ulikuwa humuoni kwa mguu. Yaani kwenye ndinga gari yenyewe anaweka full tinted. Da, maisha kweli.
Anaonekana alivyokuwa na hela alikuwa malaya sana.
Maisha kinyume nyume.
La!
Baba pole, lakini ndio hivyo biashara ndogo ndogo. Hivyo hivyo mdogo mdogo utatoka tena.
Mwangalia alivyovimba. Sija akatupasukia, karibu tuondoke.
Japo ukishapata baba umepata. Ukitumia vibaya zikiisha ndo ntolei.
Twende.
Baba pole.
Siumwi.